Sio siri tena, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye eneo la kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa kuwasajili wachezaji wazuri ambao watawatumia katika mashindano ya kimataifa ili kuhakikisha kwamba basi wanadhiba mapengo ambayo yalikuwa hayaleti matokeo makubwa zaidi ndani ya kikosi hicho, na hii ni kuhakikisha kwamba wanaimarisha kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia kwenye safu ya ulinzi. Simba yamfuata striker Ghana, yadhamiria kuwekeza zaidi kwenye eneo la kimataifa. Augustine Okrah, mchezaji wa Bechem United ya FC ya Ghana, yanazungumza huko nyumbani kwa kina Bernard Morrison. Simba Sports Club ipo katika mazungumzo ya mwisho ya kumsajili ya usajili wa mshambuliaji Augustine Okrah anayechezea ndani ya timu ya Bechem United FC ya Ghana. Timu hiyo imepanga kuboresha kikosi chake kitakachovusha katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa itakayoshiriki kwa msimu ujao baada ya misimu takriban minne kushinda kufika katika ama kuvuka katika hatua ambayo walikuwa wanafikia kwa mara nyingine. Wakati mshambuliaji huyo akitarajiwa kutua Simba imepanga kuachana na mshambuliaji wa kimataifa ambaye sio mwingine Mnyarwanda Meddie Kagere Chris Kope Mshimba Mugalu wa DRC ya Congo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata moja kwa moja kupitia hapa Sport Vibe, Simba ipo katika mazungumzo mazuri ya uongozi wa mshambuliaji huyo. Mtu wa taarifa huyo alisema kwamba mazungumzo hayo ni katika kukubaliana na mambo mengine ikiwemo kusaini mkataba wa miaka miwili kwenye kipengele cha kuongeza baada ya kumalizika kwa mikataba mingine miwili. Aliongeza kwa kusema kwamba mshambuliaji huyo anasajiliwa baada ya Simba kumkosa Victor Adebayo, raia wa Nigeria, ambaye muda wowote atatambulishwa ndani ya kikosi cha RS Berkane ya Morocco. Lakini pia mbali na hayo, nikinukuu, amesema kwamba tumepanga kufanya usajili wetu kimya kimya. Hiyo ndio sababu ya kutusaidia sana taarifa zetu za usajili. Tayari wapo wachezaji tuliokuwa nao katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wao. Ukimya huo wa usajili wetu utaonekana kwa baadhi ya vilabu vikubwa kama Wydad Casablanca, RS Berkane, Al Ahly pamoja na Kaizer Chiefs. Ukiangalia kila usajili tunapopanga kufanya. Lakini katika wachezaji tuliokuwa nao katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wake ni Augustine Okrah pamoja na anayechezea katika nafasi ya ushambuliaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Mugalu Kagere, alisema mtoa taarifa huyo wakati akizungumza na mwenyekiti wa klabu ya na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Salum Abdallah Try Again, alisema kwamba usajili wetu tumepanga kufanya kimya kimya, hatutaki kufanya kama wengine wanavyofanya. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 28 msimu huu amefanikiwa kufunga magoli takriban 14 katika michezo 31 aliyoicheza. Lakini pia tukiangalia kwenye takwimu na tukiangalia tu kwa haraka haraka profile ya mchezaji huyo, amezaliwa mwaka 1993 ambapo ilikuwa ni Septemba 18 na mpaka sasa ana takriban miaka 28, lakini ni raia wa Ghana, lakini pia wakati huo amezaliwa kwenye eneo la Obuzaizai, ni attacking midfielder, lakini pia wakati huo anacheza anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Alishawahi kuchezea Asante Kotoko FC mwaka 2019 ambapo alijiunga na timu hiyo tarehe 23 mwezi wa 7, lakini pia mara baada ya hapo akajiunga na Ghana mwaka 2022 ambapo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 5 2022 na mkataba wake ukawa umemalizika tarehe 7 mwezi wa 6. Lakini pia wakati huo huo amejiunga na South na Smouha Sports ambapo alijiunga nayo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2018. Al Hilal FC amejiunga nayo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 2017. Al Merrikh ya Sudan alijiunga nayo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2015 na mkataba wake ukamalizika tarehe 20 mwezi wa 11 2016. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Bechem Eken alijiunga nayo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2014, mkataba wake ukamalizika tarehe 31 mwezi wa 12 2014. Akiwa Asante Kotoko hajachukua ubingwa, lakini akiwa ndani ya North United alipambana na mara baada ya hapo nyakati zikawa ni ngumu. Wakati najaribu kuweka takwimu hapa kwa uzuri kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka najaribu kuweka mambo uzuri hapa. Akiwa Asante Kotoko alipambana akafunga goli moja mara baada ya kukutana na El Hadi Sail, lakini pia mara baada ya hapo amekutana na baadhi ya timu nyingine kadha wa kadha na akafunga goli. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwenye eneo la takwimu ama kwenye eneo la profile yake. Ukijaribu kumfuatilia pia kwa ukaribu, ni moja kati ya nyota ambao wamedumu kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni moja kati ya nyota ambao wamekuwa na nyakati nzuri zaidi kwenye timu yake, na anakuja Simba akiwa na moja kati ya historia ambayo inaenda kumpa pia heshima kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ukijaribu kumfuatilia ni moja kati ya nyota ambao bado ni wazuri, moja kati ya nyota ambao sasa umri yao, lakini pia ukijaribu kuangalia statistics namna ambavyo anacheza ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufanya vizuri. Unaonaje kama atakuja kuungana na Moses Phiri? Unaonaje kama atakuja kuleta platform nzuri zaidi kwenye hilo eneo, kwenye eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa butu, kama kwa Rally Bwalya ya kuondoka, na kama je atakuja Jose Luis Miquissone na kujiunga na hao miamba wawili wa kabumbu ambao sasa wamesajiliwa na Simba rasmi. Unaona wapi ama unaitazama wapi Simba, kwa jicho gani hasa ambalo wewe sasa unaiona Simba? Hii ni tunasubiri tuone sasa ni kwa namna gani ambapo mipango mikakati ya Simba imekwisha kukaa vizuri na kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye eneo hilo la usajili na kuimarisha timu yao. Hii ni mara baada ya jana sasa kushinda wao dhidi ya Mbeya City, na wameshinda kwa idadi ya magoli 3-0. Na jana Rally Bwalya alicheza mchezo wake mwingine wa mwisho, lakini kwa taarifa ambazo tunazo sasa ni kwamba ameagwa rasmi na CEO wa klabu ya Simba amesema kwamba atacheza mchezo wake wa mwisho siku ya Jumapili dhidi ya KMC. Asante kwa kuwa na sisi.